Katibu wetu mkuu Maalim Seif Sharif Hamad ametembelea Baba Askofu kufanya mazungumzo, na kubwa ni kumpa pole na kumfariji katika mambo ambayo yalikuwa yamejitokeza hapa katikati, na Maalim alikuwa hajapata fursa ya kuweza kukutana naye. Kwa hiyo baada ya kuzungumza na kupeana mengi, kubadilishana mawazo, basi nanyi mliomba muhudhurie ili muweze kujua au kuuliza kile ambacho mngependa kukiuliza. Kwa hiyo tunakukaribisheni.
My friend. Labda kama kuna mtu ana swali tukujibu swali lako alafu ndio.
Naitwa Yamola, naandika gazeti ya Tanzania Daima.
Ndio.
Umesema kwamba umezungumza kuhusu mambo yanayoendelea nchini. Kuna mambo mengi sana yanaendelea nchini. Basically ni yapi? Na katika
Neno yanayoendelea umesema wewe. Nimesema tumeongea mambo ya nchi mbalimbali ambayo
ni kiongozi wa vyama vya upinzani na mitazamo ya chama dola mara nyingi hakipendi kuona viongozi wa kiroho wakishirikiana na vyama vya upinzani. Kukutana wewe na Mheshimiwa Maalim Seif, huoni kwamba inaweza ikawa kikwazo kwa serikali kuingia katika mgongano wa kimaslahi?
Huwezi kunichagulia rafiki. Unaweza kuwa na rafiki ambaye anafanya kazi tofauti na ya kwako, lakini rafiki yako. Unaweza kuwa na rafiki daktari, wewe hupendi udaktari, lakini rafiki yako. Kwa hiyo mimi sioni kama serikali inazuia watu kuwa na urafiki. Serikali inaruhusu watu kuwa na urafiki, mkaongea mambo ya kawaida. Kwa hiyo sidhani kama ni tatizo hilo. Serikali haizuii urafiki.
Naam, sister.
Mi naitwa Eliza kutoka Nipashe.
Ndio.
Mheshimiwa Askofu, nilikuwa naomba utusaidie kwa sababu umesema umezungumza mambo mbalimbali. Yaani at least utumegie tu yale angalau hata machache tujue ni yapi ambayo labda mmedokoa hata kama ni kwa kutaja tu.
Mimi pia ni kwa sababu ni rafiki yangu huyu, nitaka kujua Lipumba anafanyaje, anavuruga chama chake. Nitaka kujua, unaelewa eh? Ukweli tu, si unajua mimi nasema ukweli kwamba nini kimempata profesa anavuruga chama chake. Basi akanielezea na mimi nijue, cha kufanya. Unajua tena. Unaelewa eh? Hiyo ni kweli, unajua eh?
Yale maharage.
Labda maharage ya wapi au nini?
Mheshimiwa, tunakuja huko.
Mimi naitwa Faki Sosi, Muungwana Blog, Muungwana TV pia. Mchungaji, wewe ni kiongozi wa kiroho na una misingi ya kiroho, unatambua haki, unatambua na batili. Labda kulingana na mgogoro unaoendelea hasa ambao umeukumba chama cha kina Maalim Seif, labda unauzungumziaje mgogoro huo, na kama wewe ni kiongozi wa kiroho, nini ambacho unashauri ili mgogoro huo uishe? Tunataka tuanzie hapo labda.
Kwanza nitaka nijue kutoka kwenye kinywa cha farasi. Sasa unajua maneno ni mengi na mimi nilikuwa siufahamu sana mgogoro. Ameniambia, baada ya kuniambia basi na mimi najua cha kufanya. Nikiwa na cha kufanya nitakwambieni kwamba na cha kufanya au na cha kusema. Aliyoniambia ni atafakari, ni digest. Baadaye nitakuwa na cha kusema.
Naam.
Naitwa Selina Mesa, natokea Jambo Leo. Nilikuwa naomba kumuuliza askofu kwamba kutokana na hilo kwamba ameshaelezewa na tutamuuliza sasa hivi kwanza ni kwako.
Mbona mnaniuliza mimi tu safe?
Yeye amekuja kutembelea wewe.
Utamuuliza.
Haya bwana.
Tutamuuliza askofu. Kwa hiyo naomba kufahamu kutokana na hilo ameshakueleza, labda utamuita Lipumba ukae uzungumze naye, na kama labda utamuita ama la, kwa nini? Kwa sababu lazima ubalance pande zote mbili ili ndio.
Huyu ni rafiki yangu. Lipumba hajawa rafiki yangu. Labda unitafutie namna ya kuwa na urafiki na yeye. Lakini sasa si unaongea na rafiki yako kwanza, rafiki yako anakuelezea, jamani imekwenda hivi, imekuwa hivi, imekuwa hivi. Na of course rafiki yako unamuelewa kuliko mtu asiye rafiki yako, si ndio eh?
Kwa hiyo Jumapili tutarajie.
Wanajua utaratibu wao.
Umeshajua sasa eh.
Na ashajua.
Mimi naitwa Said Poa toka Tanzania Daima. Mimi ningependa kumuuliza Prof nani Maalim Seif. Kumekuwa na zuio la mikutano na mara nyingi mmekuwa mkifanya mikutano hii ya ndani kwa ndani, lakini kama nani katibu mkuu unapaswa kuzunguka maeneo mbalimbali. Juzi tumeona kiongozi nani Julius Mtatiro pale Tanga amezuiwa, na wewe kule Mtwara ulizuiwa. Mtajengaje chama huku bara katika mazingira hayo?
Hatukuzungumza na baba askofu hapa. Kwa hivyo it's irrelevant kwa hapa.
Asante. Na tumalizie wawili watatu.
Mheshimiwa Katibu Mkuu,
Naam.
kama itakupendeza, ukatubrief at least kidogo yale ambayo labda umeshare na askofu, na tunaona askofu ametudekeza moja.
Hata na mimi vile vile naye aliyosema nakubaliana naye moja kwa moja 100%.
Okay.
Labda walikuwa wanataka nayo wasikie kwa sababu wana vyombo hapa vina rekodi.
Tusikie kutoka kwako kidogo.
Haya.
Walikuwa wanataka utie sauti kidogo.
Sasa sema kwamba aliyosema baba askofu mimi namuunga mkono, ndio tulizungumza kubadilishana mawazo. Sisi ni marafiki. Muda mrefu hatujaonana. Kwa hivyo leo tumepata nafasi ya kukutana na tukajuliana hali familia zetu. Alafu kama alivyosema baba askofu, tukaangalia angalia mambo mbalimbali, kila mmoja akaweza kumwarifu mwenzake yale ambayo anayojua.
Kwa hiyo mimi nataka kuongezea hapo hapo kwamba nataka niongezee hapo hapo kwamba unaamini kwamba huenda hekima ya askofu na ya kiutumishi kasaidia katika kutatua huu mgogoro uliopo.
Naam. Sasa kuna mbali tena. Baba askofu tumbrief mgogoro katika CUF, na mwenyewe akasema na get digest, alafu yeye mwenyewe ndo ataamua. Kwa hivyo tuweze ku preempt kwamba
Ni viongozi wa kidini, na kama ni kweli, je, umewafuata na wao mkabadilishana mawazo kabla ya Gwajima? Na kama hapana, why Gwajima?
mimi nilikuwa nimeshakutana na viongozi wengi tu wa Kiislamu na tukabadilishana mawazo. Kwa hivyo sio mwanzo leo.
Na nafikiri imetosha.
Nafikiri tuishie hapo.
Imetosha kabisa.
Asante. Kama tumeridhika hivi.
Njoo Jumapili.
Hizo simu zetu.
Njoo kwenye ulingo.